I love you so much.
Ah, nimeweza kuba baki.
I love you so much.
I say kubabake nimewezea. Kamaliza kwanza, kamaliza. Asante. Hapo unajua nini? Hapa sasa. Taka nio.
Unamuoa nani?
I say haujui. Taarifa ndio nataka nioe. Na mtoto toto kali pisi.
Pisi gani?
I say ilina lyako leo sawa? Aisha na kisoda.
Wahale mwene huyo.
Kisoda eh. Ukisoda. Ndochukula kama yana weko chini huko.
Koki, nimekufuata hapa. Kuna jambo ambalo sielewi. Naona kwa sasa umeanza kugusa pabaya. Na wasiwasi na wewe sana. Hebu jaribu kunijibu swali hili. Aliyempatia chifu sumu nani? Aliyakuwa siku nimetoka na walinzi baadhi, ukabakia wewe na walinzi wengine. Inakuwaje mimi narudi na kuta chifu ampewa sumu?
Unaelewa ninachokizungumza?
Nilikuwa sielewi, singekuwa niko hapa.
Unataka kumaanisha kwamba mimi ndio nimemuua chifu, si ndio?
Nilijibu sio kama mmoja aliyempa sumu ni nani?
Hilo swali mimi nikuulize wewe, aliyompa chifu sumu ni nani? Kwa sababu haiwezekani wewe ondoke kwenye himaya na ndio kitendo kifanyike. Kwa nini nimempa sumu?
Kwa nini mtoke? Alafu ubaki, alafu ndio chifu amewekea sumu.
Ulitaka nitoke na wewe?
Nijibu kwa nini?
Bevo.
Acha fala.
Bevo.
Hebu wewe. Niache, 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 niache. Nakwambia wewe, baba asipopona, baba asipopona, utanijua, tautafuta. Niache. Nakwambia, tautafuta, tautafuta. Nakwambia masikioni. Na nakwambia wote. Wote.
Mwache. Mwache.
Twende tuondoke. Mbavu. Unawezaje kupiga leo kwa? Unawezaje kupiga leo kwa? Una kazi gani?
Kuwa makini na kazi yako. Baba basi ondoka.
Nimekwambia tuondoke.
Shoga.
Ehe, shoga.
Empiga hapa kwanza nikupe umbea.
Umbea gani wewe?
Unataka kusema mwenzako umenisahau?
Siwezi kukusahau kwa sababu huwa unaletea ubuyu bado mchemchemi.
Na ndio ujue ukiniona mimi ujue kuna jambo.
Najua Tuambie basi, tuambie basi.
kuna jambo linanikireketa. Watoto wa chips wamegombana.
Wamegombana?
Makubwa.
Makubwa.
Wewe hata.
Jamani, kwa umewachukuliaje sasa?
Uchukuliaje sasa?
Yaani imekuwa kuwaje?
Nimemwona mwenyewe jinsi anavyonyundwa.
Wacha wewe. Tena udugu afadhali wewe. Mimi hapa na makubwa amenikaba.
Wewe makubwa gani hayo?
Si huyu mbea wenu wa mtaa. Nimekutana naye.
Imekuwaje tena?
Kanitongoza babu. Saa ngapi?
Wacha wewe.
Ananiambia oh, mtoto mzuri. Sijui.
Naona.
Kondo hivyo. BF kama unavyonijua huwa silagi nyama.
Wacha wewe. Yaani ningekuwa ni mimi sasa
Kanitongoza yule.
Hata mimi aisha kunitongoza.
Wacha.
Nikakata huko changu ndani kipeka wapi?
Wa nini? Nyamafu zile za nini sisi? Nyamafu ni kitu gani? Nyamafu chakuwa ni kisu kisichokuwa na makali ya aina yeyote.
Wewe.
Udugu unanichukuliaje?
Mwenzangu unapopenda umbea.
Ah, ndio hivyo.
Mimi shoga yangu na makubwa. Nyamafu.
Baba, mama, Wewe unanichukuliaje?
Nina umbea mwenzangu.
Hiki kishundu nitakutoka na wewe mtoto asiyeeleweka.
Sop sop.
Eti
Shoga.
Hebu twende tukachanje kuni bana. Muda unajua
Hebu twende.
Chifu anaumwa sana. Na inavyosemekana kuna mtu kamwekea sumu kwenye chakula.
Ni kweli chifu aliwekewa sumu kwenye chakula. Ila jambo hilo linanitatanisha sana, japokuwa sisi ndio walinzi wake, lakini sielewi. Ila ngoja tuangalie aliyefanya tendo hilo, tuendelee kuchunguza zaidi.
Nyie mlikuwa wapi hadi chifu anawekewa sumu kwenye chakula na nyie ndo walinzi wake? Ilikuwaje yani?
Yaani hapo ndo sielewi kabisa ilikuwa kuwaje mpaka chifu akawekewa sumu kwenye chakula. Ngoja tuangalie, lakini sisi wenyewe tulikuwa tumeagizwa na chifu. Kwa hiyo pale alikuwa amebaki walinzi wa kawaida. Kwa hiyo tufanye uchunguzi zaidi.
Mbona kama una wasiwasi?
Hapana, siongei kwa wasiwasi, ila ngoja mimi niende.
Mbona huyu ana wasiwasi? Hapa kuna jambo.
Kaswahili.
Naam.
Hivi ni kweli kabisa hata wewe ufahamu kuhusu jambo hili la baba yangu kupewa sumu?
Kiukweli hata mimi mwenyewe sijui.
Sasa
imetokana na vipi mpaka chifu akawekewa sumu na ni kiongozi mkubwa.
Jaribu kufikiria jambo hili na bado sipati kabisa picha kwamba ninaendaje. Nimefikia hatua tumevuka kabisa kwenye ugomvi mimi na kaka yangu. Tunaanza kugombana. Unahisi kwamba hii ni hatari?
Samahani kiongozi, kama utahisi kama vile nakuingilia kwenye majukumu yako, naweza kufahamu historia yako kifupi?
Kiswahili, wewe ni mlinzi wangu kwa sasa, tena mlinzi mwaminifu kabisa kwangu, hivyo siwezi kuficha jambo hili. Acha nikwambie tu kweli, mimi na kaka yangu tumefikia huku tulipofika, sababu ni hii. Baba yangu kabla ya kuwa chifu, wakati ule bado yuko kijana wa chifu, alifanya mapenzi na binti wa himaya hii na kufanikiwa kupata kijana ambaye ni Kaoki. Kwa hiyo enzi hizo baba yangu baada ya kuwa anafanya mapenzi akawa amefanikiwa kupata kijana huyo ambaye ndo Kakaoki. Baada ya kukabidhiwa uchifu alioa, alivyooa akanizaa mimi ambaye ndo naifahamu Bevo.
Sawa.
Kwa hiyo Kakaoki anatamani sana kuja kuwa mrithi apate uchifu, kitu ambacho sio kweli, kiko nje ya katiba ya himaya hii ya Nzombe. Kifupi ni hivyo. Na baada ya hapo alifanikiwa Kumuoa mama yangu kwa mara ya kwanza, alianza hivi hivi, alimwekea sumu. Akawa mama yangu amekufa. Nashaona. Kwa hivi nilivyo, tunaishi pale na baba ambaye ni chifu. Nadhani unamfahamu vizuri.
Namjua.
Stori yangu kifupi ndio hivyo, nadhani ndio ugomvi wetu kuanzia huko mpaka leo hatujawahi kuelewana kabisa mimi na kaka yangu.
Maana kwamba Oki ndo alimuoga mamako?
Ndio. Ingawa mama yake yupo hapa ndani ya himaya hii ya Nzombe. Sema ilibidi afukuzwe, aliweka kando kidogo ya himaya kwa ajili ya makosa aliyokuwa ameyafanya. Kufanya mapenzi na kijana wa chifu ambaye ni baba yangu enzi hizo akiwa bado hajakuwa chifu. Kaswahili, kwa sasa sipo vizuri, naomba tuondoke.
Naam kiongozi. Sawa.
Vipi, ulimpa taarifa kweli?
Ndio, nilimpa.
Mbona anachelewa namna hii?
Unajua sasa nataka
Naya.
Ngombe. Kwani ndio katupisha mara moja. Na muongeze na mlinzi wa chifu. Karibu pale. Safi sana Matama. Naona kazi iliyokupatia umekamilisha kwa usahihi.
Ndio mtoto wa chifu. Nimeikamilisha. Tena kwa usahihi kabisa.
Usijali. Nakumbuka nilichokuahidi. Bali utanifuata na kupatia hiyo silva zako uondoke. Lakini kuwa makini sana. Hakikisha siri hii asifahamu mtu yoyote yule.